President of the Republic of Kenya, Your Excellency Prime Cabinet Secretary, Your Excellency the Governor, Vihiga County, all protocol observed. Watoto wa Mungu, kanisa la ADC, viongozi wote na makuhani, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Inua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Peru. Nimepewa nafasi leo ya kuhudumu mbele zenu, na ninawaomba tuenende nanyi katika neno hili kwa muda ulio mchache, ili tuwapatie viongozi pamoja na ratiba ambazo zimesalia kuendelea mbele. Nikushukuru Mheshimiwa Rais ninapoanza mahubiri haya, kwa sababu sitakuwa na nafasi ya kusema hiyo, kwamba wakati mzee Tinga aliondoka katika ulimwengu huu, Mheshimiwa Rais ulifanya jambo muhimu kumpatia state burial na akazikwa kama shujaa. Hiyo ni heshima kubwa sana, na sisi tunasema Yesu aendelee kukubariki. Nataka niongee jambo kuhusu Mungu. Kwa ufupi nasema nataka nikuelimishe kuhusu kusema Mungu atageuza mambo yao. Haya ndio mambo nataka nizungumze leo. Salimia mwenzako, mwambie Mungu atageuza mambo yao. Soma neno. Nasoma katika kitabu cha Yeremia kuanzia mlango wa 30. Yes.
Amen. Yeremia 38 kuanzia mstari wa 6 hadi 14 nitasoma. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshukisha kwa kamba na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. 7. Basi Ebedmeleki mtumishi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa ameketi katika lango la Benyamini. 8. Ebedmeleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, "E bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa na kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. 10. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedmeleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. 11. Basi Ebedmeleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguzo zilizotupwa na vitambaa vikuu, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba. 12. Naye Ebedmeleki Mkushi akamwambia, tia nguo hizo Samahani, 12. Naye Ebedmeleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizo zilizotupwa na vitambaa hivi vikuu chini ya kamba kwa kwapani kwako. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamwinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni. Naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. 14. Kisha mfalme Zedekia akatuma watu akamleta nabii Yeremia kwake. Mungu abariki andiko.
Neno hili nataka mlisikize vizuri. Katika ulimwengu huu, unapoishi katika ulimwengu huu, sio kwamba kila watu wanaokusalimia wanakupenda. Sio kwamba kila mtu anayesonga karibu nawe anakuheshimu vile unavyofikiria. Yeremia alikuwa nabii na watu wakamjua kwa kazi nzuri, kazi ya unabii. Lakini katika hiyo hali, hata huyu nabii wa Mungu kuna watu wanampangia njama ya kuondoa maisha yake katika ulimwengu huu. Watu fulani waliketi wakasema, huyu Yeremia lazima aondoke kwa sababu mambo anayotuambia hayaambatani na sisi. Kuna watu katika ulimwengu huu wanapenda uongo tu, hawataki kusikia mambo ya ukweli. Sema haleluya. Kuna watu ambao ukiwaambia uongo wanashangilia, ukiwaambia uongo wanakuona kama mtu mzuri. Lakini Yeremia kwa sababu alikuwa nabii na alikuwa anasema mambo ambayo Mungu amemwonyesha, Biblia inasema ya kwamba watu walikaa kamati ya kutaka Yeremia auawe. Walimchukua Yeremia, Biblia inasema wakamtupa ndani ya shimo. Mule shimoni hakukuwa na maji, mule shimoni mlikuwa na matope. Hawa watu walikuwa na akili. Hiyo inamaanisha wale watu wanapangia watu mambo mabaya wako na akili, kwa sababu hawakumtupa ndani ya shimo lililo na maji, kwa sababu walijua maji ni uhai. Wakaona wamtupe mahali ambapo kuna matope ndio akufe haraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali, neno la Mungu linasema kuna mtu mmoja Wake. Mungu anaendelea kuwainua watu wake kuanzia leo na kuwainua hatua baada ya nyingine. Watu wa Mungu waseme amen. Mimi nashangaa sana. Kwanza nyinyi watu wa siasa mko na shida mingi. Hata mtu mwenye hawezi kukulecture, hata mwenye hana mbele wala nyuma anakuambia unaona wewe 2027 utaona. Sasa unashindwa. Utaona uhame kwako ama utaona maisha ibadilike. Mtu anaamka tu anasema mimi nataka niwaambie nyinyi wale ambao mmeandamana na rais leo, wengine mko katika shimo, lakini katika jina la Yesu viraka vinaenda kuunganishwa. Mtatoka kwa hiyo shimo na mnaenda kukuja juu, na mnapokuja juu mnasimama na ushindi, na Mungu anatenda kulingana na mapenzi yake. Mstari wa 14 unasema, ninapomalizia, wakati walimtoa Yeremia, mfalme aliita akasema, mumulete Yeremia, nataka ninene pamoja naye. Yeremia alipotoka kwa shimo alikaa na mfalme. Watu walifikiria Yeremia anakufa, wakamtupa kwa matope. Nataka nikwambie, Mungu aliamrisha atolewe kwa matope. Hata nyinyi wale ambao mnagandamizwa na magonjwa, mmegandamizwa na mambo mengi, shetani amewaandama katika njia tofauti, mnaenda kutolewa katika matope haya, na Mungu anaenda kuwaweka mahali panapohitajika. Kesho hii watu wanaokudharau watakusalimia kwa heshima. Kuna watu ukipita mbele yao wanakuona wewe sio mtu. Mbele za Mwenyezi Mungu sisi sote tuko sawa. Mbele za Mwenyezi Mungu kila mtu ataitwa kutoa taarifa yake. Vile Mungu alivyomsaidia Yeremia, Mungu pia anaenda kufanya hivyo. Yeremia aliletwa akaketi na mfalme. Wacha kukufa roho, my friend. Mambo bado. Mungu anaenda kusimama na wewe. Baraka zako ziko njiani. Unajua kuna wale watu mnaombewa mpokee baraka na Mungu awatendee, na mnataka tukiomba leo, kesho asubuhi mmekutana nazo. Nyinyi mnajua Waisraeli walingoja miaka ngapi? Na Waisraeli walikuwa kwa utumwa wa miaka 430. Lakini Mungu wakati alikumbuka, alisema atambariki Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alikumbuka kama wamepelekwa kwa utumwa Misri, na huko ndio alienda kuwatoa akiwarudisha mahali ambapo panahitajika. Mungu anaenda kukurudisha mahali pako. Mungu anaenda kukufanyia mambo watu watashangaa. Semeni haleluya. Sio nyinyi peke yenu viongozi ndio mnakaliwa kamati ya kupangiwa. Hata sisi huku kanisani ukiuliza hawa maaskofu, Mheshimiwa Rais, pia hata hao wanapangiwa. Unaamka asubuhi unasikia kamati nyingine ilikaa usiku inauliza kwa nini hujaenda uhamisho, kwa nini mambo haijakuwa vile wanataka. Lakini zaidi ya yote, nyinyi watumishi wa Mungu, Biblia imesema muhubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nyosheni mikono juu tuombe. Mungu huyu ni Mungu, sio mwanadamu. Tuombe.
Kwana akuhambika no kwanini uhambi chovola hea jizagini.
Asante, tuombe.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, twakuinua, twakutukuza wakati huu, mchana huu, kwa kusikiliza neno lililo safi, ya kwamba licha ya kutupwa katika shimo, kamba zitakuweko na tutatolewa tuende mahali panapofaa. Asante Yesu kwa jambo hili, asante kwa mnenaji. Wacha neno hili litutie nguvu, wacha neno hili tulitafakari usiku na mchana. Baba, tupate kuinuliwa wakati tunapozama katika mawazo, tukumbuke ya kwamba Mungu uko na unaenda kutuokoa. Baba, bariki kila mmoja aliye hapa,
Ni sherehe muhimu sana. Nafasi hii, Reverend Salamba, sitapata nafasi pia ya kurudi hapa, na kanisa hili lina washirika na washirika wanataka kitu ambacho kinaitwa transparency and accountability.